Ni Jumatatu, Agosti 16, 2021. Mimi ni Zawadi Machibya na hii ni Sauti ya Rhapsody. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Inatoka katika tafsiri ya Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome, msingi wake ukiwa ni neno la Mungu. Tunamtukuza Roho wa Mungu, mwalimu wetu mkuu wa neno, na yu pamoja nasi tena katika tafakari ya leo. Ujumbe wetu leo unasema mahali pa nguvu na mamlaka. Neno letu la msingi linatoka Waefeso sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 6, nalo linasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Kwa mujibu wa Biblia, wakati Yesu alipopaa mbinguni na kukaa mkono wa kuume wa nguvu, mkono wa Mungu wa haki, tulikuwa ndani yake. Kwa hiyo tuliketishwa pamoja naye katika mahali pa nguvu na mamlaka. Hii ndio sababu alitupa jina lake tuweze kuishi kwalo, tulitumie hapa duniani, kwa sababu mbinguni anatuwakilisha sisi. Tunasimama katika nafasi ya Yesu na kutekeleza mapenzi ya Baba hapa duniani, lakini mbinguni tunaitwa kwa jina lake. Unatakiwa kulitumia jina la Yesu. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17 inasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu. Hebu piga picha ushindi ambao ungekuwa nao kama ungeishi katika jina la Yesu. Nguvu na mambo ya ulimwengu huu vinaweza kujaribu kukukandamiza kwa mambo yake mabaya na hasi na kukufanya uamini kinyume au utende kinyume na neno, lakini ni lazima uvitawale vyote hivyo katika jina la Yesu. Haijalishi ni udhaifu gani unajaribu kukuvuruga na kutesa mwili wako, weka mkono juu yake na amuru utoke katika mwili wako katika jina la Yesu. Kama mlinzi wa mwili wako, usitoe nafasi kwa ugonjwa wowote mwilini mwako. Yesu alisema katika Marko 16 mstari wa 17 hadi 18 kwamba na ishara hizi zitafuatana na waaminio, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya. Yesu alisema, pozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma, fufueni wafu, toeni pepo. Rejea kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 8. Kwa hiyo tumia mamlaka yako na utawala wako katika Kristo juu ya magonjwa, maradhi, kifo na vitu vya dunia hii. Maungamo. Nimeketishwa na Kristo katika mahali pa mamlaka, utawala na utukufu, na katika nafasi ya mamlaka. Sitoi nafasi kwa magonjwa, maradhi, kushindwa au maumivu, kwa sababu ninaishi mahali pa nguvu, milki na utawala kamili ndani ya Yesu Kristo, na nimeushinda ulimwengu. Haleluya! Masomo zaidi tunayapata kutoka kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19. Neno linasema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Na pia kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 6, neno linasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu.
Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.